Tarehe 12 mwezi wa 5 nadhani ni moja kati ya tarehe ambazo kwa Tanzania kusahaulika ni vigumu sana, si katika medani ya kisiasa, lakini pia hata katika medani ya ulimwengu wa burudani na michezo vile vile, kwa sababu ni siku ambayo ni ya kihistoria na imekuwa na matukio mengi makubwa. Kwa mfano, tukija katika ulimwengu wa burudani ambako ndiko Hatua TV huwa tunajivunia na ndiko ambako tumelala zaidi, si kwa maana ya kwamba maeneo mengine hatugusi, kwa sababu tunahakikisha unafahamishwa kila taarifa, habari na matukio yote ambayo huwa yanajitokeza duniani kwa ujumla, yani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa katika ulimwengu wa burudani ambalo kwa nini nimeanza na tarehe 12, ilikuwa ni siku ambayo Marioo kwake alisema ni ya kihistoria. I'm grateful show ni moja kati ya show ambayo aliiandaa na kuifanyia promotion kubwa sana. Alhamdulillah, na kweli kwa nguvu za Mwenyezi Mungu alifanikiwa sana, ingawa mpaka mida ya saa 5 saa 4 kulionekana kama kumepoa, lakini baadaye mastaa walianza kuingia na kuonekana kufana sana sana sana. Sasa tumepokea taarifa mbaya kumuhusu Marioo, habari ambayo nadhani kwa mashabiki zake wanaweza kawa si rafiki sana, ila ameshare yeye mwenyewe video pamoja na picture vinavyomuonyesha akiwa katika hali mbaya kidogo, na kanyula mkononi, atundikiwa maji, drip za kutosha. In short, alikuwa katika hali mbaya sana kiafya. Nini kilitokea na imekuwaje tena katika siku ambayo pia Mendez alikuwa na birthday yake na imefanyika katika nafasi, I mean katika ukubwa wake tunafahamu Don Mendez kwa maana ya Sallam SK, lakini pia Rayvanny ameachia extended playlist yake ya Flower 3, kaachia rasmi hiyo jana. Harmonize mwenyewe aliachia rasmi jana nyimbo yake ya Zanzibar. Kwa ndio maana nasema ilikuwa ni siku ambayo si ya kusahaulika kirahisi katika ulimwengu wa burudani, ila imekuwa ni ngumu zaidi kwa Marioo. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kuturn on notification kwa maana ya kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata kila taarifa zetu punde tu tunapoziweka hewani. Jana ni moja kati ya siku ambayo kweli kama nilivyokujulisha ilikuwa ni ya huzuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo ameshare video pamoja na picha mojawapo ambayo alikuwa jukwani, lakini alitujulisha ujumbe mzito kidogo kutokana na hali yake. Kwanza alianza kwa kuwashukuru watu waliokuwa wamejitokeza katika hafla husika, ambao walijitokeza pasi na kujua mwamba alikuwa na hali gani. Kiuhalisia alikuwa ametundikiwa drip, lakini pia akachomwa sindano za kutosha. Hali yake haikuwa nzuri hata kidogo. Na nukuu, "Na washukuru wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu, ama hakika shughuli ilifana sana. Japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yaani mpaka saa 6 usiku bado nimelazwa hospitali. Lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na kuperform. Asanteni sana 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 my love Paula na mama mkwe Kajala kwa kunisimamia mpaka nikapata nafuu." Kwa kumbe katika siku zote hizi tatu Marioo hali yake haikuwa nzuri hata kidogo, na jana amepanda jukwani akiwa anaumwa. Hizi ndo zile changamoto ambazo tunasema mtu unakutana nazo ukiwa kazini, na ndio maana hapa ndipo ambapo tunaomba ama tunashauri sana kupata watu ambao wanaweza wakakuelewa. Kwa mfano, kwa hali ambayo alikuwa nayo Marioo kama anavyosema, mpaka ile mida ya usiku anapokuja katika show, bado hali yake haikuwa rafiki, bado alikuwa ni mtu ambaye anajisikia vibaya, kwa lugha nyepesi alikuwa anaumwa, lakini bado alijituma ili mradi kuwapatia mashabiki zake kitu ambacho wanastahili, wanahitaji ama wanakitaka. Ni moja kati ya kitu ambacho anahitaji pongezi na kwa kiasi kikubwa anatakiwa apewe hongera sana. Lakini mbali na pongezi pia anatakiwa kupewa pole, kwa sababu nafahamu baada ya show kwa vyovyote anaweza kawa amerudi katika kuendelea na matibabu, lakini pia na dose ya ugonjwa ama tatizo lililokuwa likimsumbua. Ni moja kati ya vitu ambavyo lazima tu kwa hali ya kawaida mtu utetereke kidogo, lakini kwa sababu ile ni kazi na anafahamu kabisa aliwaandaa watu kwa muda mrefu na ametumia nguvu nyingi kuhakikisha Watu wanajitokeza na wanapata kitu wanachostahili. So ilikuwa ni lazima kwa upande wake yeye awepo ama ajitokeze katika show hiyo. Lakini kuna kitu cha kujifunza pia katika hili kwamba pindi binadamu tunapopanga mambo yetu, Mwenyezi Mungu naye anakuwa na nafasi yake, ama na yeye pia anakuwa na mipango yake kwa ajili yetu. Kama hivi Marioo anasema hakufahamu kama hii hali ingejitokeza, na ni kitu ambacho hakuna mwanadamu yeyote ambaye huwa anafahamu ama anajua kwamba mwaka fulani ama tarehe fulani nitakuwa naumwa. Ni kitu ambacho huwa kinatokea ghafla, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni sehemu tu ya maisha ya mwanadamu kila siku. Kuna mwanasaikolojia mmoja alisema utamu na raha ya maisha zaidi inakuja pale ambapo tunakutana na changamoto na tunazitatua. Pasipokuwa na changamoto wala pasipokuwa na jambo lolote lile ambalo kwa namna moja ama nyingine linamfanya mtu apambane, linamfanya mtu ajitoe, linamfanya mtu aumize akili na kichwa namna gani ya kutoka, basi utamu wa maisha unakuwa haupo kabisa. Kwa kiwango kikubwa, furaha ya mtu awaye yeyote huja pale ambapo analishinda tatizo ama changamoto fulani. Lakini hii pia inatukumbusha kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba katika kila hatua kuna usemi mmoja maarufu wa vijana wa mjini wanasema kila hatua dua, kwamba katika kila hatua ambayo Mwenyezi Mungu anakuvusha ama unaipita, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu yeye ndiye muweza wa kila jambo, ndiye anayejua kila kitu, ndiye anatujua nje ndani na kutufahamu kiundani zaidi. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, katika issue kama hii ambayo Marioo ilikuwa ni kubwa, na nawapongeza pia wasanii wengine, kwa mfano Alikiba alijitokeza kwenda kumpa moyo, lakini pia tulimuona Paula mwenyewe, kama alivyosema yeye mwenyewe Marioo anamshukuru mama mkwe Kajala pamoja na Paula wale wamejitokeza katika kuhakikisha na kuwa sawa. Ni watu ambao kiuhalisia hawajamtupa na hawajamwacha mwenyewe hata kidogo, ukizingatia katika kipindi ambacho pia wao walikuwa wanafanya uzinduzi wa filamu yao, Marioo na yeye alienda kuwaunga mkono. Na exclusive ambao wametupatia jana ni kwamba Marioo na Paula wanatarajia kufunga ndoa mwezi wa 6, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Paula mwenyewe. Sasa tufahamu kama ni kweli wanaelekea kwenye ndoa na inaweza ikawa ni serious kama hivyo, na Marioo alishatuambia kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano, mahusiano yake ya kwanza basi itakuwa ni haya, na anasema hajasukumwa na chochote isipokuwa ni muda ambao anadhani ulikuwa bado haujafika, na muda sahihi ni sasa, na mtu wake sahihi basi ni the real Paula Kajala. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini na mimi nitafurahi zaidi kuona ujumbe wako, lakini tuendelee kumwombea Marioo kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wanaiwakilisha vyema sana Bongo Flava na Tanzania kwa ujumla. Endelea kuistream album yake ambayo ametoa, ni deluxe album ya The Kid You Know, ambako ameongeza nyimbo 4. So nenda ka stream na katizame ili uweze kumsupport na kumuunga mkono kwa vitendo zaidi. Kwa wale wasiopenda majina yao ama jumbe zao kuonekana public, tunaendelea kupokea maoni yenu kupitia WhatsApp na tunashukuru wale ambao mnaendelea kututumia maoni yenu, tunayasoma na tunayatendea kazi. Nadhani mnaweza kuona mabadiliko. So nenda Instagram, search Hatua TV, kwenye biography kuna namba ya WhatsApp ambayo utatupata moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.